Nini inasumbuanga watu? Ni nini mnatafutianga AKOTHEE? Nini mnatafutianga AKOTHEE? Kila mtu ako na njia yake ya kuvaa. Kila mtu ako na njia yake ya kuvaa. Mbona AKOTHEE ndio mnaongeleanga? Kwani tangu nyinyi mzaliwe hakuna mtu mmewahi akivaa venye AKOTHEE anavaa? Wengine wakivaa hamuongei, lakini mkiona AKOTHEE amevaa nguo yake, mnataka muongee. Ni wasichana wagani, wanawake wangapi mnaona kwa hii barabara? Kwa hizi barabara wakitembea, wengine wanatembea nusu uchi. Na hamuongei, mnaangalia tu mkipita. Lakini AKOTHEE naye akivaa tu hata nguo yake tu yenye imempendeza, mnataka muongee, mnataka muongee. Akivaa nguo yenye sasa basi ni refu yenye mnataka hiyo, pia hamuongei. Na akivaa yenye sasa inampendeza, mnataka muongee. Mimi sioni shida AKOTHEE, mahali AKOTHEE amekosea. Ni nyinyi badala ya kuangalia nguo ya AKOTHEE, mna concentrate kwa vitu zingine. Angalia kama hii picha sasa. Mnataka tu, unaona mahali nyinyi mna concentrate, hamtaki concentrate kwa designer. Mwenye ali design hiyo nguo nadhani ni mjinga. Wacheni kufuatilia AKOTHEE kila mahali, kila mahali AKOTHEE, kila mahali AKOTHEE, mpaka wengine wanaongea mbaya. AKOTHEE hata kama kuna watoto wakubwa, watoto wake hawaja complain. Wewe ni nani? Si wewe AKOTHEE si bibi yako, AKOTHEE si dada yako. Unaanza kucomplain AKOTHEE, AKOTHEE, AKOTHEE. AKOTHEE wacheni, toeni mdomo nini? AKOTHEE kwa mdomo wenu. AKOTHEE ako na haki ya kuvaa venye anataka. Ha? Nasikia wengine wanapiga nduru, oh, AKOTHEE anawaibisha. AKOTHEE anawaibisha, kwani AKOTHEE ni mtoto yako?